Ukimwona Utopolo maeneo ya Posta mapema kiasi hiki, basi ujue kuna jambo limetokea na kuna jambo ambalo linampa kujiamini sana, ndo linamfanya awai jijini Dar es Salaam, tena katikati ya jiji hapa Posta, kwa ajili ya kuzungumza na wanamichezo ambao watakuwa wanamtizama kupitia vyombo vya habari ambavyo viko active vya kimichezo. Na hapa tumejiunga naye kwa ajili ya kuzungumza what a player, tukio la jana usiku wa kuamkia siku ya leo, Engineer Hersi kusaini mikataba na wachezaji watatu wa kimataifa, mmoja akitokea Ufaransa, mwingine haya makuzi yake ya mpira nayo ni kule kule Ufaransa, lakini mwingine Zambia, na ameibuka kuwa MVP wa msimu ulioisha pale ligi kuu ya Zambia. Hii ina maana gani? Kavunja mikataba Engineer Hersi, hajawachukua watu kwa kumaliza mikataba yao, yani kwa maana ya free agent, mikataba imevunjwa. What a player, kama kauli ambayo ilikuwa inatumika siku ya jana. Vipi Utopolo, uko vizuri?
Niko vizuri kweli kweli kama rais wa keke wote Tanzania. Ukisikia sajili za kutisha ndo hizi hapo. Ukisikia tunashusha mawe, tunashusha mawe kweli kweli. Sisi tunawashangaa wale upande wa pili eti wanamuokota mchezaji, wamemkopa mchezaji, anatupigia kelele anasema eti wamemsajili. Sasa jana ndo dunia nzima imethibitisha kwamba klabu kubwa Tanzania hii ni Yanga Africans, timu ambayo inaweza kuvunja mkataba wa mchezaji yoyote hata ikiwa Manchester United ni Yanga Africans. Kama unavyomwona jana utambulisho wenyewe kwanza kutaka au kutaka kutangazwa sijui na msemaji au kutaka kutangazwa sijui na makamu. Jana umesimamiwa na rais mwenyewe aka president aka Engineer Hersi. Jana kaamua kutangaza yeye mwenyewe kuwasimamia wachezaji. Yaani ukimwona mpaka engineer au rais wa klabu anatangaza mchezaji, ujue hicho hivyo ni vyuma kaka. Jana unaambia dunia nzima imetikisika kwamba jana kwanza sisi wachezaji ambao tunawachukua sisi, sio mchezaji kamaliza mkataba ndani ya klabu, sio mchezaji alikuwa anaanzia benchi, sio alikotokea. Sisi tunachukua mchezaji ambao yupo kwenye mkataba, ina maana bado ile klabu inamhitaji, ila kutokana na sisi tuna uwezo wa kifedha tunakwenda tunavunja mkataba kumchukua. Nimekwambia yani kwenda kumchukua yule bwana yule nani yule MVP yule kutoka Zambia bala. Si swala la kitoto kaka. Ndio maana nimekwambia kuna mtu atakwenda kulia safari hii.
Albert Kangwanda.
Nimekwambia hivi kwa ngaga, yani hiyo Kangwale yenyewe kwanza unavyoitamka hapo kaka, unaona kabisa ni mchezaji Kongwale, mimi nasema Kangwale.
Kongwale.
Sasa kuna watu watakwanguliwa sana safari. Yani hiyo Kangwale sasa watu watakwanguliwa sana MVP. Yani ukisikia kwamba MVP, yani MVP kweli kweli kaka. Alafu sasa ukitoka kwa MVP kutoka pale Zambia pale. Wao walikuwa wanatupiga kelele nakwambia pale walimchukua si Mwamba Lusaka si yule nani Chama. Sisi tuna Mwamba Lusaka sasa original. Yule Chama yule ndio fake sasa. Sasa huyu Mwamba Lusaka ndo mwenyewe original. Anaitwa MVP. Haya Chama MVP kule Zambia. Tumemchukua MVP kutoka Zambia pale. Alafu tukitoka hapo Zambia kuna vyuma viwili vimetokea Ufaransa kwa kina Mbappe kule. Sasa tutakuja kushuhudia pira la Kwangwale, alafu tutakuja kushuhudia pira kutoka Mbappe, yani Kimpape Mbappe zaidi kutoka nchini Ufaransa pale. Mimi nakwambia kuna watu watakwenda kulia msimu huu. Watu watakwenda kukimbia uwanjani safari hii. Na sasa tarehe 12. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kimya. Wewe unakuja kuniletea mchezaji anaitwa Chilambo. Wewe wamekugea bure nani Kosi nani Kosi juzi amemgea mchezaji wa bure. Azam amemgea Chilambo mchezaji bure. Wale Pamba wenyewe wachamwa wamemgea nani yule Kelvin Nashon, mchezaji ambao muda wote anaanzia benchi. Chukua mchezaji ambaye ni MVP kutoka ligi kuu ya Zambia au chukua kutoka pale anapotokea Mbappe. Sasa lile pira la Mbappe sasa tutakuja kulishuhudia Yanga. Yaani wale wana udambudambu wa Mbappe wale jamaa leo. Ile zile mtumbili zile wale nimeshusha mawe, nimeshusha vyuma. Yaani nimekwambia, nilikwambia huyu kocha baada ya kuja kocha huyu nani huyu Manqoba huyu.
Manqoba.
Huyu alivyokuja hapa kamwambia Engineer Hersi, bwana mimi nataka niwaletee kombe la ligi ya mabingwa. Je, Engineer Hersi unaweza kuniletea wachezaji wanaoendana na ligi ya mabingwa? Engineer Hersi akanambia, hilo kaka, hilo ni mbona swala dogo sana hilo. Vyuma hivyo hapa sasa. Yule mwamba yule unaambia tayari kashaanza kuwalisha. Lile tiza nao walisha unaona kabisa sio la ligi kuu. Lile tiza nao walisha lile unaona kabisa limekaa kimya bingwa mabingwa zaidi, yani ligi ya mabingwa kule, michuano ya kafu kule kaka. Mimi ninavyosema nasajili kweli. Mimi siokoti, mimi nachukua mchezaji ambaye bado yupo kwenye mkataba kwenye klabu husika. Na hisi mpaka hapa tushaanza kuheshimiana mpaka unakuja kunipigia kelele mimi na Nation, unakuja kunipigia kelele.
Na Chilambo. Shusha mashine MVP. Haya watu waambie kwa wamemsajili nani MVP? Hawana hela wale kaka. Kwa hiyo kaka mimi ne
Hapo wewe umesahau wameshusha jana chuma saa 7 mchana.
nani chuma kitokea wapi kaka? Mimi naona mbao.
Wanakwambia Dumbia original.
Labda mbao ametokea ligi gani? Yule nani anaitwa Ibrahim nani? Wewe yule Ibrahim.
Ibrahim Dumbia.
Unajua wamemuiga yule ambaye tulikuwa tumemleta sisi alikuwa anaitwa Mamadou Doumbia. Unakumbuka sisi tulimleta Mamadou Doumbia?
Kamuita AI.
Ehe, sasa watoto wa Mudi wao wameenda kumchukua Ibrahim. Sasa Ibrahim ni majina ya Kigogo hayo. Hao waambieni katoka nchi gani? Kwa sababu unaposema Ibrahim ni majina ambayo unaona kabisa ukienda pale Iringa kuna watu wanaitwa Ibrahim, ukienda Dodoma kuna watu wanaitwa Ibrahim, ukienda kule wapi kule Songea kuna watu wanaitwa Ibrahim. Yule anaitwa Ibrahim ana jina la Kigogo kabisa yule. Wamemchukua mgogo na kuja kutuambia anaitwa eti Doumbia. Doumbia maana yake ni nini sasa? Lete watu ambao ni MVP.
Kinara wa mabao ligi kuu ya Mali.
Wapi kinala Mali si ndo alikotokea Djigui Diarra. Sasa nenda kamfuate Diarra yetu umuulize eti Dombe huyo alomsajili watoto wa muda ambao anaitwa Ibrahim Dombe unamjua? Diarra mwenyewe hamjui. Diarra mwenyewe kaulizwa jana kwenye vyombo vya habari anakuambia eti huyo alomtambulisha watoto wa Mudi Ibrahim Dombe unamjua? Yeye mwenyewe hamjui. Sasa kama golikipa mwenyewe nchini Mali tunaye sisi hapa ambao ni Djigui Diarra kule, kamuulize Djigui Diarra kama anamjua yule bwana. Waambieni waache kupiga kelele. Tena wanavyopiga kelele sije kwenda kuwakanda nyingi nyingi tarehe 12. Mimi nashusha vyuma. Haya waambie mpaka sasa hivi Mangungu kamtambulisha mchezaji gani? Haya waambie Engineer Hersi jana alimekaa kwenye kiti rais wa heshima wa vilabu vyote barani Afrika. Jana kaka kwenye vyombo vya habari watangaza wachezaji mtu tatu, yani mtu tatu ndani ya track moja kaka. Eh bana ni hatari kaka.
Na sio kutangaza tu, mpaka wamesaini mikataba yao pale pale.
Na ndio maana nimekwambia kule kwao kule akidundwaga kule akibufuriwaga kule lawama zote kwa Mangungu. Haya safari anasajili nani? Hao wanaokota nani wale wachezaji? Lakini wachezaji wetu sisi tunajua mpaka mchezaji ukimwona anatambulishwa na rais. Unajua si swala la kitoto hilo kaka. Jana wachezaji wale wametambulishwa na nani pale? Wametambulishwa na Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Yule kaka kabisa kwenye vipaza kutaka kumwachia msemaji pale atangaze. Kasimama yeye mwenyewe anatangaza wachezaji pale. Ni jinsi gani kwamba ukijua, ukitaka ujue kabisa kwamba tuna pira winome pira uyangasule msimu huu. Pira baba mkanye mwanao. Baba ni msimu huu kaka. Sisi tuna wachezaji wetu kwanza mchezaji mwenyewe anapotambulishwa na mwenyekiti. Kwanza yeye mwenyewe anajisikia la, anatambulishwa na rais, anatambulishwa na Mangungu. Wewe kaka, ni hatari hiyo kaka. Kwa hiyo sisi hatuokote wachezaji, sisi tunasajili wachezaji tu, tena tunachukua mchezaji ambao bado yupo kwenye mkataba, bado anakiputa pale. Sisi humo mnaenda tunavunja. Yaani ukisikia kwamba tumevunja benki ndio hii hapa sasa. Wewe sisi swala la kitoto kumchukua MVP wewe. Allah.
Engineer Hersi kusaini mikataba na wachezaji wake katika tukio ambalo lilikuwa linajumuisha vitu vingi. Hiyo inamaanisha nini? Hii ni jiwe limetupwa gizani kwa kule upande wa pili linalomhusu Selemani Mwalimu, maana inasemekana alisainishwa mikataba pasina kuongea na Wydad.
Yaani kwanza ukimwona mchezaji anasaini mkataba pasipokuwa na rais, ujue mchezaji huyo kakopwa, kwa sababu watoto wa Mudi juzi kwenye mkutano chao kile cha press alichofanya Ame na wale waandishi wa habari, na nyewe mlikuwepo Bongo nanyi. Ame kwanza ni muongo. Ame anakuja kuongopea umma pale, anakuambia Selemani Mwalimu, anakuambia yeye, anakuambia msimu huu kaenda kusaini kandarasi lingine. Sasa ukitaka kujua muongo, usiku ule ule baada ya Ame kuongopea umma, wale Wydad Casablanca wakatuma barua yenye kuonyesha wanamhitaji mchezaji wao ambao alikopwa na watoto wa Mudi, afu pesa yenyewe ya mkopo wenyewe watoto wa Mudi hajamaliza. Si nielewana sasa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nani huyu Selemani Mwalimu akicheza msimu huu kwa watoto wa Mudi, niite Bobby mimi. Ndio maana nimekuambia kile chuo cha mikopo aka Sakosi. Wewe si unaona Wydad wenyewe kuna wanamhitaji mchezaji wao. Hivi kati ya mtu ambaye mwenye mkataba wake na huku kwenda kukopa, nani mwenye mchezaji halali? Wewe unaokopa au huku ulikwenda kukopa? Au ulikokwenda kukopa wewe ndio mwenye mchezaji halali msimu huu? Yule Selemani Mwalimu kwao. Sasa kwa mfano sasa anaondoka Mwalimu pale kwao, sana anaenda kubaki Mabata tu, anaondoka kuko anabaki Mabata.
Yupo Dumbia.
Yupi huyu? Nani huyu kaka?
Dumbia akashuka
Ana magoli mangapi huko Mali kaka?
17.
17 amecheza na nani? Unaweza kukuta alikuwa anacheza kama hapa kwetu unavyosikiaga anacheza na Kitayosa, anacheza sijui na nini wale nani wale Maji Maji FC. Amecheza na nani? Mimi ametambulishwa jana ile saa 7 mchana. Nakuja kuingia kwenye ukurasa wa Djigui Diarra namuuliza, eti huyu mchezaji nasikia katoka nchini kwenu kule Mali, unamjua? Anakuambia mimi simjui mchezaji huyu, sielewi. Kwanza mnavyosikia Mali ni sasa sana hapo unavyosikia Tanzania, lakini Tanzania sehemu gani? Unaweza kukuta mtu kachukuliwa idifu huko Dodoma ndani huko, hapo bado unasema yupo. Wewe mtu sawa, kusikia Mali sio tatizo, tatizo katoka kijiji gani? Sasa mtu anaposema nimetoka Tanzania, Tanzania sehemu gani? Tanzania kubwa. Tanzania ipo Idodi huko, ipo nani Funda huko, ipo Mwakaleli huko, ipo Idifu Dodoma ndani huko kwa wafuga punda. Kutamka kwamba ni akatokea wapi? Katokea Mali.
Mali sehemu gani? Waulizani mali sehemu gani? Huyo nani Diarra mwenyewe hamjui kwamba kuna mchezaji anaitwa sijui Dudu Dombe sijui Ibrahim. Kwanza mtu mwenyewe anaitwa Ibrahim, huyo si mgogo huyo kaka. Hebu acheni watoto wa Mudi jamani. Wachezaji tunaona wanaokotana sasa hivi. Wewe tulia tarehe 12. Tuna kama wiki mbili ama wiki na ushe ushe. Kaka, mimi nina hamu na mtoto wa Mudi na sasa na hamu na ligi ya mabingwa. Waambie na hiyo yote kamkumbusha yule nani yule Mangungu yule kwamba wewe wachezaji wako wanaokotana huko. Wewe rais sasa hivi hawakushirikishi popote. Ila likipigika sasa utasikia lawama zote kwa Mangungu. Sasa jana tukawakumbusha kwamba wachezaji natakiwa wasajiliwe na watangazwe na rais wa heshima wa klabu na sio kwenda kutambulisha uchochoroni. Maana kuna kutambulishana mchezaji na kwenda kutambulishana uchochoroni. Sasa sisi tunatambulisha mbele ya halaiki za umma. Jana kaka mwenyewe rais wa klabu, hii inaonyesha kabisa kwamba kwanza mwenyekiti mwenyewe ana mapenzi na wachezaji. Wewe mpaka anakwenda kutambulisha mchezaji, wewe unaona sana What a player.
What a player.
Hiyo unajua maana what a player. Yani tunakuwa free zaidi. Tunakuwa yani wachezaji wenyewe wanakuwa free zaidi kuelekea ligi ya mabingwa au kuelekea ligi kuu Tanzania bara 2026 27. Watu wataitamma safari, nimekwambia vyombo nimeshusha. Zile zinaitwa mashine za AK47 nikiwa kama rais wa keke Tanzania. Kama 2025 26 ulikuwa ni mtori, basi 2026 27 minyama minyama ipo chini kaka. Wacha ngoja kaka, mimi natamani ligi ianze hata leo kaka. Kwa vyuma vile mimi natamani ligi ianze hata leo kaka.
Mzee Utopolo.
Kaka, sina hata press. Kuna watu wanatamani ligi sianze, lakini sisi tunatamani ligi ianze hata sasa hivi kaka. Hey, kaka.
Mzee Utopolo, kuna tukio lingine ambalo lilijitokeza pale katika tukio la jana ambalo lilifanya Engineer Hersi. Jezi zimeonekana na kila mchezaji amevaa jezi ya aina yake, yani ile nyeusi, ile ya kijani pamoja na ya njano. Yani hizo ni jezi za mazoezi zimetambulishwa jana. Hatukufahamu kabisa kama huenda kutakuwa kuna tukio lingine ndani ya tukio hilo. Tumeziona jezi siku ya jana. Kwa upande wako, jezi za mazoezi unazipa asilimia ngapi?
Mimi kwanza kwenye klabu yetu hatujawahi kutoa jezi. Sisi jezi zetu waga, ndio maana kuna msemo mmoja waga nautumia hapa, nasema tunakwenda kutoa golden nef. Yaani mazahabu matupu. Jezi zote ambazo tunazitoaga sisi zinakuwa golden nef. Kwa hiyo za jana zile tulizoziona jana zile kwa ajili ya mazoezi, ila za msimu mpya 2026 27 zinakwenda kutambulishwa hivi punde. Yaani kuanzia Jumatatu, Jumanne, niwaambie mashabiki wote wa Yanga wakae mkao wa kula kwenda kukwarua golden nef. Yaani ninaposema golden nef ina maana madhahabu matupu, kwa sababu safari hii tunataka ligi ya mabingwa tuibebe, kwa sababu leo ni kombe kubwa, na jezi tunazokwenda kuzizindua msimu huu 2026 27 ni jezi za Golden Leaf ambazo zimekaa kimataifa. Zile ulizoziona jana zile au tulizoziona jana zile sio kwa ajili ya za msimu mpya, zile kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya wachezaji wanaokuja wapya. Unajua mchezaji anayekuja mpya lazima umpe kitu kilichokuwa kipya. Kwa hiyo sasa msimu mpya zinakwenda kuzinduliwa siku mbili hizi. Wewe niwaambie mashabiki waweke mafurungu, waweke sasampa kwa ajili ya kwenda kununua jezi za Golden Leaf, na jezi hizo baba zisipouzwa 100,000 sijui. Kwa hiyo jezi tulizoziona jana sio za kusema za msimu, zile kwa ajili za wachezaji wapya. Unajua mchezaji anapokuja mpya huwezi kumpa jezi ya msimu uliopita, lazima umpe kitu kipya. Wazungu wanapenda waita Ezekiel. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba zikitoka jezi ambazo za ligi kuu za msimu mpya 2026 27 zitakuwa Golden Leaf. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga waweke sasampa kwa ajili ya jezi za Golden Leaf za msimu mpya 2026 27. Na ndio maana mpaka sasa hivi watoto muda walikuwa wanapiga piga kelele na wale wachezaji wao, lakini mpaka sasa hivi baada ya kuwatambulisha wale wachezaji wawili jana, MVP pamoja na timu kutoka Ufaransa kwa kina Mbappe kule, jiji lote Afrika Mashariki na Kati kimya. Wanaona jinsi gani kwamba Yanga kweli wameshusha mashine za AK47. Acheni ligi kuu ianze afu
Tumalize kwa hili, kuna moja ya shabiki wa Simba alionekana kwenye tukio jana la Young Africans. Watu wanalitazama kwa taswira tofauti tofauti. Mashabiki wa Simba wengine wanaona amekosea sana kwenda kwenye jambo la Young Africans, lakini wengine wanakuwa na mitazamo kwamba ameenda kuonyesha chapa yetu mbele ya tukio la Young Africans. Betway ametangazwa, maana alikuwa amevaa jezi ya Simba. Betway ametangazwa kupitia tukio la Young Africans. Engineer Hersi amekosea?
Kwanza nicheza, maana ni shabiki gani? Maana kuna mashabiki wengine wapo kwa watoto wa Mudi kule wamekaa kiuchawa uchawa tu. Sasa ukimwona mtu yeye ana timu lake kule, lakini anakuja huku kwenye mambo ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kukuta kakaa kiuchawa uchawa, na duniani kote hakuna kitu kibaya kama kitu kinachoitwa uchawa. Sasa sijajua ni shabiki wa aina gani, lakini kama yule nimjua mimi, yule naweza nikasema kilichopeleka ni uchawa na sio kusema ameenda kuonyesha jezi ya watoto wa Mudi, kwa sababu yeye mwenyewe kama kweli yeye ana mapenzi yake na klabu. Juzi ame alikuwa na kipresi chao. Kwa Nini asingeenda kule? Na achana na hiyo. Kwa nini asisubiri kwenye jezi zitakapozindua enda kakionyeshe hicho kijola chake au aenda kakionyeshe kwenye klabu yake husika? Kwa nini anakuja? Kama ni yule nimjua mimi yule. Yule amekaa kiuchawa uchawa zaidi.
Lakini kauli ambayo imetumika pale ni ambayo anapenda kuitumia sana yeye, Kamera mwenyewe anasema what a player, na ndio Yanga wameondoka nayo kwenye tukio lao la jana.
Ngoja, anayeweza kuitumia hiyo what a player ni nani kwanza? Maana Si nani kwanza anayetumiaga hilo jina kwanza la what a player ni nani kwanza?
What a player. Tumia sana yule shabiki wa wekundu wa Msimbazi akiwa anazungumza. Alisema mtuleteni mawata player, na jana amesimama mbele ya Engineer Hersi akisema ya kwamba Young Africans kweli mmeleta mawata player.
Na sielewi sasa, unaweza ukakuta hilo neno lilipataga tangia muda kwa Engineer Hersi, hapa kaanza kulitumia yeye. Sasa Engineer Hersi jana kaamua kulinukuu kwa lile, anaonekana huyu ni shabiki ambaye what a player alikuwa anaitumia toka zamani. Kwa hiyo sasa naweza nikasema uchawa nao sometimes na wenyewe unaweza ukawa ndio au unaweza ukawa sio. Kwa hiyo kama hiyo what a player alikuwa anaitumia yeye, Engineer kaiga sijui, lakini mimi ninachokijua Engineer Hersi hawezi kukiiga kitu kutoka kwa shabiki ambao unaona yeye mwenyewe kakake uchawa, lakini wanasema uchawa sometime unaweza kukufelisha au unaweza kukuweka mjini. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, mimi najua klabu ya Yanga ina jezi za Yanga njano, kijani, nyeusi, full stop. Lakini ukimwona mtu yupo na kijezi chekundu yupo kwenye mambo ya Yanga, ni uchawa tu uliompeleka pale, lakini sio kusema eti huyu anaonekana na kijezi chake cha watoto wa Mudi awe kwenye mambo ya Yanga anasema naipenda sana klabu ya Yanga. Huo ni uchawa tu ndo unaompeleka pale Yanga. Lakini unasema okay, huo uchawa ngoja endelee kuusevu, lakini mimi najua wanakuambia harakati za pimbi zaishia kwenye uvungu wa kitanda. Mimi najua hizi harakati zitakuja kuisha tu. Lakini mimi ninachokijua mashabiki wa Yanga mimi nawajua tangia tuloanza Yanga ile ya tabu, kwa sababu huyu shabiki ambao unamzungumzia wewe, mbona kipindi kile cha Yanga ya tabu mbona tulikuwa tumuoni? Kaja kwenye Yanga ya raha kaka.
Nikushukuru sana.
Bwana waambieni sawa, lakini uchawa sometimes na wenyewe unaweza kukuweka mjini au kukufelisha. Bwana, ila Yanga hii kwa wachezaji ila kimataifa aka wanakwambia nini? Wanakwambia nini? Wanakwambia what a player.
What a player.
Bwana, tukutane 2026 27 sasa kwenye ngao ya jamii tarehe 12. Oya, sisi tumeleta MVP, nyinyi kwenu vipi?